Kahawa imekuwa ndio uchumi mkubwa wa mkoa wetu, kwa maana ya zao kubwa la kibiashara. Kwa tuendelee kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la kahawa. Pamoja na changamoto ya magendo ambayo kimsingi imekuwa changamoto ya kihistoria katika wilaya yetu ya Kyerwa. Tumekuwa na tabia baadhi yetu ya kuchukua kahawa yetu na kuivusha kwenda nchi jirani. Nafahamu hapa nimesema makusudi kuna ndio njia panda hapa kwenda kwenye mwalo ambao unatumika sana kuvusha magendo. Unaitwaje huo mwalo? Semeni wenyewe. Unaitwaje? Nyakasinga. Mwalo huu unafahamika kuliko kijiji na kitongoji hichi. Yaani mwalo huu una jina kubwa mpaka taifani. Sasa hiyo sio sifa nzuri. Ni lazima kama wananchi hapa tuwe wazalendo, tubadilishe sifa hiyo. Leo tumekubaliana kama hatua za mwanzo kabisa kudhibiti magendo. Kwanza, vijiji vyote ambavyo viko mpakani kwenye mialo lazima tuonyeshe timu za ulinzi shirikishi. Hatuwezi kuruhusu tukae hapa, mizigo ivuke, kodi ikosekane hapa, watu wachache wajinufaishe na maslahi hayo. Lakini pia tunazo taarifa za viongozi wa ngazi mbalimbali, ngazi za vijiji, ngazi za kata, kukaa vikao rasmi vya kubariki magendo, kukaa kuweka mpaka tozo kwenye magendo, kwamba ukija magendo hapa kwenye mwalo gunia moja shilingi 5,000. Sasa wale ambao majina yao tumeshayapata tayari tushaanza kuwachukulia hatua. Tumepata baadhi ya majina kama 6 hivi ya awali, hayo tayari watawajibika. Tutachukua, uchunguzi unaishaanza, watakaobainika sheria itachukua mkondo wake. Lakini nitoe onyo kwa viongozi wengine wowote, tabia hiyo haikubaliki. Na kwa kweli katika hili leo nimepata majina 13 ya watu mbalimbali ambao kwa njia moja au nyingine wanajihusisha na magendo ya kahawa. Mimi niwahakikishie, kwa wale ambao utatajwa utapata shida sana, utapata tabu sana. Sababu kama jina lako likitajwa tu, kwa nini utajwe wewe? Tutakuchukua kutoka katika uchunguzi maalum, katika utaratibu maalum ambao utaharibu mfumo wako wa maisha wa kila siku. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu wa Kajumlo, tufanye kazi, tuvune kahawa yetu, tuiuze katika mfumo rasmi uliowekwa na serikali na sio vinginevyo. Na mtaona mabadiliko makubwa sana kwenye vita mapambano dhidi ya magendo, sababu tumedhamiria kweli. Mimi sioni tabu kutoka makao makuu ya mkoa kuja kumuongezea mkuu wa wilaya. Mimi nataka ninaweza kuhamia makao makuu ya wilaya pale Kyerwa nikakaa pale. Huyu mkuu ibidi aondoke pale. Kwa mimi nikisogea Kyerwa, yeye hapaswi kukaa wapi? Itabidi aje Murongo. Mimi nikisogea Murongo, itabidi ahamie hapa Kajumlo. Tuko tayari ikibidi. Na wale ambao kweli watakuwa ndio wasema wale nini wale hegemons wale wakubwa wakubwa wale. Wao mimi ndio nawataka wale. Hao wadogo wadogo tawaachia watendaji wa kijiji wa kata, hao wa boda boda hao. Lakini wale ambao wana nini wale wana sponsor.
Tycoon sio?
Wale wanao sponsor wale. Ukiingia kwenye 18 za kwangu tutaondoka na wewe. Kwa hiyo mimi nitoe rai, wale watu wakubwa wakubwa wale waongeze tija kwenye kilimo, wapate kahawa nyingi, wakauza katika mfumo rasmi, wapate fedha. Kama kuna watu huku pembeni wana bei nzuri ya kahawa, waleteni, tutawauzia kahawa. Sisi tuna kahawa, sisi ni wakulima Kagera, sisi ni wakulima wa kahawa. Waje wanunue, waende na kahawa yao katika taratibu ambazo zinafahamika na sio vinginevyo. Kwenye mialo ile kule, tukikamata ile maboti yale yote tuteketeza yale yote, teketeza teketeza yote.
Ndio.
Kama kuna watu wanapiga boti kule kinyemela, kamata, hasa wa Tanzania. Wao Waganda kamata, wabaki hapa, waje viongozi wao waje wautafute hapa.
Ndio.
Sababu hatuwezi kuendelea kuruhusu kuchezewa ndani ya maeneo yetu na sisi tupo, haikubaliki.